Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salaam wa rahmatullah.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin, wa ba'd. Ma'ashara al-ikhwa wal akhawat, mzangu katika iman. Wakati uliopita tuliangalia baadhi ya ahadith ama kama zinazungumzia tabia nzuri, na hadithi hizo hizo ndio vile vile zinakanya kutokana na tabia mbaya ama tabia mbovu. Hadithi ya husnul khuluq ni hadithi kubwa sana. Tutachukua tu baadhi ya vitu tu. Hebu tuangalie husnul khuluq ma'a Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu kuwa na tabia njema na Allah subhanahu wa ta'ala, ama mtu kuwa na adabu na Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu atakuwaje na tabia njema ama na adabu na Allah subhanahu wa ta'ala aliyetuumba? An yatalaqa ahkam Allah subhanahu wa ta'ala bilqabul wa tanfidh. Muislamu lazima zile ahkamu ambazo zitoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, mwizi akate mkono, lazima zile ahkam azichukue bilqabul, azikubali, wa tanfidh, na zitekeleze kama itakuwa kuna uwezekano wa kuzitekeleza. Fala yazid shay'an min ahkami Allah subhanahu wa ta'ala, ni makosa Muislamu kuzidisha chochote katika zile ahkam ambazo kama Allah subhanahu wa ta'ala ameziweka, ndio inaitwa bid'a ama uzushi. Wala yarudu shay'an minhu, vile vile ni makosa Muislamu kukataa miongoni mwa hukumu za Allah subhanahu wa ta'ala, mithlu sawm, mfano wa saumu. Mtu anaona kama kitu ni nzito sana kwa mimi, siwezi kushina njaa, sasa anaikataa hukumu kama ile, ni makosa, atakuwa amemkosea Allah subhanahu wa ta'ala alimuumba adabu. Wal hajj, na vile vile haji, anaweza kuhiji na hataki, atakuwa amemkosea Allah subhanahu wa ta'ala adabu. Wazaka, na vile vile kutoa zaka, atakuwa amemkosea Allah subhanahu wa ta'ala adabu. Allah ndiye ampatie mali kama ile, alafu anafanya nao bahili ama uchoyo, ataka kuitoa kupatia wanaostahiki, atakuwa amekosea Allah subhanahu wa ta'ala adabu. Wasala, na vile vile Allah subhanahu wa ta'ala ampatia wasaa wakati na anashinda kutekeleza faradhi ya nini, ya swala. Wa tahrimi riba, na vile vile Allah subhanahu wa ta'ala ameharimisha riba. Kwa kiana anaona ni uzito, hii pesa yote niwachie hawa watu? Hapana, anaichukua anapanua na biashara yake, atakuwa mkosea nani? Allah subhanahu wa ta'ala adabu. Qala Allah ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wama kana limu'min wala mu'mina, haiwi haijawahi kutokea hata siku moja kwa muumini wa kiume na muumini wa kike, idha qada Allahu wa rasulahu amran, pindi Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam wanapopitisha jambo, an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim, wawe hawa watu au waumini wako na khiari ya kufuata ama kuacha. Waman ya'si llaha wa rasulahu, na yote kwamba atakataa hukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake, sawa sawa awe ni nani. Man inakusanya mtu yote, awe ni sharifu, awe ni wali, awe ni nani, kama ataasi amri ya Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam, faqad dhalla dhalalan ba'ida, atakuwa amepotea tena upotofu ambao uko wazi kabisa. Suratul Ahzab aya 36. Vile vile mtu ambao kwamba atakuwa anafanya adabu na Allah subhanahu wa ta'ala, ana tabia njema na Allah subhanahu wa ta'ala alimuumba na alimruzuku, an yatalaka aqdar Allah subhanahu wa ta'ala birridha wasabr. Mtu kama yule nafaa azipokee zile aqdar, qadar ambayo kama Allah subhanahu wa ta'ala anampitishia juu yake, birridha, aridhie, ijapokuwa ifurahishi, aridhie, na vile vile awe na subra. Mithul marad, mfano wa maradhi, ndugu zangu katika imani, maradhi ni mazito. Mtu anapokuwa ni mgonjwa anafikiria vitu mingi, labda nimerogwa, labda ninafanywa hivi na hivi, labda nimetuma na majini na mfano wake. Walfakhr, na vile vile ufukara. Ufukara ni mzito, hakuna maskini isipokuwa anatamani angalau siku moja nayo anamiliki nyumba yake, anaweza kupata chakula chake, anaweza watu wake anaweza kusoma shule mzuri, hangaiki kwa ofisi kuombaomba watu na mfano wake. Bila shaka hakuna fakiri isipokuwa anatamani Allah subhanahu wa ta'ala amuondolee hali kama ile. Qala Allah ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala anasema, walanabluwannakum bishay'in, tutawaonja nyinyi bishay'in. Bishay'in ni kitu kidogo sana, min alkhawfi, sehemu kidogo sana katika hofu. Hofu maana yake ni kuogopa adui. Waljui, na vile vile njaa, uchumi itakuwa ni mbaya kwa wakati mwingine, wakati mwingine itakuwa ni mzuri.
Wa naqsi min al-amwali wal anfus, na vile vile kupungua mali. Kuna wakati biashara inaenda vizuri, kuna wakati biashara haiendi vizuri. Wal anfus, na vile vile kuondokewa na watu kama tunaopenda, aqarib, marafiki, maulama na mfano wake. Wathamarat, na vile vile mazao na matunda. Wabashiri sabirin, lakini wape habari nzuri wenye kusubiri. Alladhina idha asabatuhum musiba, ambao kwamba pindi wanapopatwa na msiba. Na msiba, ndugu zangu katika iman, si mtu lazima aondokewe na familia yake. Nasema tumpata na msiba, hapana. Msiba pindi labda hata chochote ambacho kwamba kullu ma yusiul mu'min, chochote ambacho kwamba hakimfurahishi Muislamu. Sawa sawa, labda biashara iendi vizuri, labda kuna gari fulani yake imeanguka, labda kitu fulani, labda bibi amemwacha, labda bwana amemwacha na mfano wake. Chochote ambacho kwamba hakimfurahishi Muislamu, ameanguka mtihani, yote haya inaitwa msiba. Qalu, watasema inna lillahi, sote tumetoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hata mali hii ama kama nimefilisika imetoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huyu mtoto ambaye amefariki, Allah ametoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa inna ilayhi raji'un, kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala tutarejea sote. Suratul Baqara aya 155 hadi 156. Naam. Vile vile miongoni mwa husnul khuluq ma'a Allah Subhanahu wa Ta'ala, husnul ibadati min al-fara'id wan nawafil, ni mtu afanye ibada kwa uzuri, asome sifa nabii sallallahu alaihi wasallam. Last week nilimsikia Sheikh alisomesha kwa sifa salati nabii sallallahu alaihi wasallam, sijui bwana amewacha. Naam. Min al-faraid, katika zile vitu ambavyo kwamba Allah Subhanahu wa ta'ala amefaradhisha, Muislamu azifanye kwa uzuri ya hali ya juu. Wan nawafil, na vile vile vya sunna ambao kama ni ziada katika zile mafaraid ambazo kwamba alati yastajlibu biha al-abdu, ambao kwamba Muislamu analeta nazo karibu kwake yeye mahabbata rabbihi azza wa jalla, kwamba itafanya Allah Subhanahu wa ta'ala ampende karibu. Dalili ni ipi? An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, Abu Hurairah anasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, inna Allah ta'ala qala, hakika Allah subhanahu wa ta'ala amesema, hadithul qudsi, man aada li waliya, yeyote ambaye kwamba atamfanyia uadui rafiki yangu, rafiki wa nani? Wa Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu, faqad adhantuhu bil harbi, mtu kama huyo bila shaka ashatangaza vita na mimi Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa sikia, wali rafiki wa Allah subhanahu wa ta'ala ni mtu aina gani? Sifa zake ni kama zinavyokuja katika hadithi kama hii, wama taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabbu ilayya mimma aftaratuhu alayhi, mja wangu hajawahi kujikurubisha kwa mimi Allah subhanahu wa ta'ala chochote katika ibada kama zile ambazo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amezifaradhisha. Kwa hivyo sifa wa rafiki wa Allah subhanahu wa ta'ala, ama mtu ambaye kwamba anataka awe karibu na Allah subhanahu wa ta'ala, ama mtu ambaye kwamba anataka awe wali ama rafiki wa Allah subhanahu wa ta'ala, number 1 atekeleze alfaraid, zile faradhi ambazo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amezifaradhisha kwa uzuri. Ndio siku za haji zinakaribia, mtu asome ahkam ama kwamba zinahusiana na haji, azijue vizuri, ili akienda kule vile atekeleze ile ibada inavyotakikana. Anaporudi hapa ibada kama ile imekubalika kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Swala, asome sifa salati nabii sallallahu alaihi wasallam vizuri, aswali kwa uzuri na mfano wake. Wama yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibba, mja wangu istimrar, atakapoendelea kufanya zile ibada sunna mpaka Allah subhanahu wa ta'ala anafikia daraja ambapo kwamba anakuwa daraja ya ihsan, Allah subhanahu wa ta'ala anampenda. Sasa mtu ambaye kwamba anapendwa na Allah subhanahu wa ta'ala, kuna zawadi gani hapa duniani kabla ya akhera? Faida ahbabtuhu, mtu kama yule napompenda Allah subhanahu wa ta'ala, anapopenda na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi, mtu kama yule Allah subhanahu wa ta'ala anasema atakuwa ni masikio yake ambayo kama anasikia nayo. Ina maana mtu kama yule hawezi kusikia ila yale mambo ambayo kwamba yanamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa basarahu alladhi yubsiru bihi, na vile vile Allah subhanahu wa ta'ala anasema atakuwa macho yake ambayo kwamba anaona nayo, ikiwa na maana kwamba mtu kama yule hawezi kuangalia yale mambo ambayo kwamba yamchukiza Allah subhanahu wa ta'ala. Wa yadahu allati yabtishu biha, na mkono wake ambao kwamba ananyosha akichukua nazo vitu, ina maana mtu kama yule hawezi kuchukua ile kitu ambacho kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amekiharamisha, riba na mfano wake.
Warijlahu lati yamshi biha, na vile vile Allah atakuwa mguu wake ambao kwamba atakuwa akitembea nayo. Ina maana mtu kama yule hawezi kutembea akielekea sehemu za shari kama disco na mfano wake. Wa in saalani, sikiza, mtu kama huyu anapoomba Allah Subhanahu wa Ta'ala chochote, la u'tiyanahu, wallahi nitampa. Allah mnaapa kwamba atampa mtu kama yule. Wa in ista'adhani, na mtu kama yule anaponiomba mimi nimkinge na chochote ambacho kama anachokiogopa, la uidhannahu, wallahi nitamwokoa mtu kama yule na kile kitu ambacho kama anakiogopa. Rawahu al-Bukhari. Kwa haya machache nitasimama hapa inshallah, tumefikisha dakika yetu 10 kama kawaida. Siku nyingine Allah Subhanahu wa Ta'ala atupatie uwezo na nguvu na afya, tutakuja kukamilisha katika zile mbili zilizobakia. Nilizochagua ziko mingi, lakini hizi ninazo katika mama, katika zile husnul khuluq ma'a Allah Subhanahu wa Ta'ala, nikaona nisichague. Wa bihadha alqadr alqalil, nas'al Allah Subhanahu wa Ta'ala bi asma'ihi alhusna wa sifatihi alulya an yaj'alana mimma yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilayk, wa jazakumullahu khairan.
Jazakallahu khairan.